Mnamkubali sana.
Au mkubali?
Mimi sikuwa namkubali tu Young A tu ndio sikuwa namkubali.
Mbona kwa Young A asikuwe mwingine?
Hapana. Ndio mtu nilimfuatilianga kitambo sana.
So wagundua kuna hamna kitu pale, hauwezi kumkubali.
Ah ah.
Times one is four, one times four is four, the big number is four. Remember there is four and one, so 4 to 1 D, Ben K, R, K Town, without forgetting this is Secret of Future. One on one interview. Ni kwa nani hapa hivi?
SALIKEY Mr. Mon.
Jina lingine tofauti na SALIKEY ni gani?
Hakunanga ingine, SALIKEY tu.
So SALIKEY ni official ama ni nickname?
Sijui kama ni official kama nickname, lakini unajua SALIKEY.
Wow, so nafikiri tulifanya previous interview na wewe kwa competition ya Secret of Future, sijui ulikuwa namba ngapi, kwa sababu unaweza kutukumbusha.
Ah, sijapata namba.
So ulifail.
Sijui kama nimefeli lakini sijapata namba.
So changamoto ilikuwa ipi sana kukosa namba?
Changamoto? Hiyo ni historia ya kitambo, siwezi kumbuka kabisa. Ndio tulipitia vingi. Tulipitia vingi. Ndio nilikuja tena na style mpya, mashabiki hawajaipenda, ndio ikatokea hivyo.
Labda swali moja kwenye ile competition, ni msanii yupi ambaye amekupa changamoto sana?
Changamoto gani?
Changamoto for example in term of competition hivi.
Nisingi tena ama changamoto ngoma yake kali?
Nasemea upande wa competition, au useme tu jamaa kwa kwenye competition alikuwa sababu moja ya wewe kufail yani.
Hakuna.
Hakuna. So wote ulikuwa unawamudu.
Wote ni wamudu, jua mimi niliingia style yangu different na wao. Wamudu.
So tangu hiyo competition now umeshatoa muziki yote ama bado?
Sijatoa, ndio niko kwenye safari sasa.
Muziki ngapi ambayo iko bado kwa studio haijatoka?
Ni kama ine, sijui kama ine tano, hata mimi sikumbuki.
Are you sure zitafanya vizuri kwenye hii competition ya kambi sasa hivi?
Zitafanya na siwezi jua kwa sababu ndio hiyo style inakuja nayo ni mimi peke yangu ndio nimeianza Kakuma. Sijasikia msanii mwingine, sasa sijui kama zitafanya. Na hope zitafanya kwa sababu ni style yenye itachangamsha.
So kutuambia style mpya ambayo umekuja nayo unatupia shauku ya kujua pia. So ni style ipi unaweza kutuambia tu jina? Ni R&B, ni Afrobeat, ni singeli ama vipi?
Ni Afrobeat moja hivi, Afrobeat ya siku hizi. Kama unafuatilianga wasanii wakubwa wanatumia hiyo Afrobeat ya siku hizi.
So uko sure hakuna mtu hajawahi kuifanya?
Hakuna. Hakuna kabisa. Ni mimi peke yangu tu Kakuma.
So tunaingia kwa ma young artist ambao bado wanakuja hapa kambi. Ni young artist gani ambao unamkubali wewe unataka kufanya collab naye?
Nakubali watu wengi, sasa sijui. Sijui nikimtaja hapa sijui itakuwaje, lakini nakubali wasanii wengi tu.
Labda utajie watatu basi.
Watatu? Hapana.
Mbona usitajie watatu?
Ah, sitataja.
So it means hukubali yoyote.
Nakubali but sitataja jina.
Basi ni msanii yupi ambao mkubali hapa kambi?
Unamkubali sana.
Au mkubali?
Mimi sikuwa namkubali tu Young A tu ndio sikuwa namkubali.
Mbona kwa Young A asikuwe mwingine?
Hapana. Ndio mtu nilimfuatilianga kitambo sana.
So wagundua hakuna hamna kitu pale, hauwezi kumkubali.
Ah ah, siwezi, hakuna kitu. Simkubali tu kivile, anipe vibe jua. Song zote zinafanana fanana, sasa hazinipangi vibe.
Sasa nikuulize wewe, ni aina gani ya muziki ambao unapenda wewe? Ni zile za ambazo zinatoa message ama zile mdundiko ama vipi?
Muziki yenye mimi napenda ni muziki yenye iko na vibe tu. Inaweza kuamsha mtu, inaweza kuelimisha mtu. Ni msanii tu ajitolee tu.
Wow. So in 5 years to come from now, sasa wewe kama msanii ushaanza style yako mpya hii, unajiona wapi baada ya miaka 2, miaka 3 baadaye?
Kujiona wapi? Siwezi sema juu Mungu ndiye anapanga hizo mahesabu.
Unaona ile mpango wako ambao umeshapanga unasema kuwa baada ya hapo nitafanya hiki ama baada ya miaka 2 nitafanya kitu fulani.
Siwezi kusema juu ni vitu yenye iko kwenye moyo moyo, nikivitoa labda visitimie ndio zitaniletea shida huko mbele.
Unatuambia ni siri.
Ni siri tu. Nyinyi mkubali tu matokeo na muangalie matokeo.
Oh, umesha shoot music video?
Mimi nisha shoot.
So kulingana na ile kazi ambayo ulifanya na kazi ambazo zinafanywa sasa hivi, unaona kazi yako ilikuwa perfect ama kuna uonevu fulani ulifanywa na madirector?
Siwezi jua kwa sababu ile kipindi ndio nilikuwanga na kuja kuja, nilikuwa na pressure nyingi sana. Lakini sasa ninatulia. Sasa hivi iko sawa tu, kila kitu iko naenda poa poa.
Wow. So ni kazi gani ya director gani ambayo umekuona hapa kambi kusema huyu director anafanya kazi poa sana?
Ah, labda simjui jina. Simjui jina huyo jamaa.
Basi alikuwa msanii yupi?
Ni Fabrice TG.
Nakubali. So hata nisimtaje, nitauliza swali lingine baadaye. So msanii yupi ambaye umefanya collab naye hapa kambi hapo kwa sababu jamaa kazi yake ni nzuri, japokuwa hata kama mkubali, japo kama mnavyosema hapo ukubali wasanii wengi sana. So msanii yupi mmefanya naye collab kwa sababu jamaa anafanya kazi poa sana?
Kufanya naye collab. Nishafanya tu na Peace Boy, ndio nishafanya collab moja.
Mkubali ama kawaida sana?
Unajua kitambo nilikuwa namkubali. Sasa nishamwona mtu wa kawaida, jua ina change. Unajua msanii kama Achange unamuona wa kawaida.
So kwenye mitandao kubana, tunasikia kuna muziki mpya ambao unataka kutoa. So naomba utuambie tu title inatoka lini, utuambie tu tuibie siri, si tujue basi.
Title. Title inaweza toka soon, but kuna vitu havijakaa sawa, lakini itatoka soon. Hii wiki tu haimaliziki, title itatoka.
Yaani title pia haijatoka.
Bado haijatoka kabisa.
Ni kitu ambacho mnapika pika bado hakijatoka.
Ah, kila kitu ishamalizika, but kukiacha wazi ndio bado sana.
Oh, so ukiangalia hiyo ngoma kwenye hii game Kakuma, inatoboa ama inachukua number one?
Inachukua namba. Inachukua namba kabisa. Jua ukisikia ngoma hata na wewe inaweza kupa ujasiri.
Wow.
Yes.
So tuicompare na ngoma gani ya kambi?
Ah, bado sana. Si nikwambia ni style yenye inakuja tofauti. Sasa sijui unaweza compare na gani.
Kwa hiyo tuipe number one tu.
Muipe namba one na muisubirie sana.
Wow. So ni challenge gani ambazo wewe unapitia ukiwa studio, kama tuseme mfano unasema hiki tunafanya leo ama hii ngoma ambayo naenda kurekodi leo ni hit song, ukijua kwa akili hivyo, zile challenge ambazo unapitia kwa kurekodi ngoma ni gani?
Unajua ni mimi nafaa kwa mziki. Mziki nafanya na inspire wasanii wakubwa, sasa inanipa changamoto ya kuimba kama wao na niweke style kama zao, ndio inanipa changamoto. Na kitu kingine mimi naimba Kiingereza. Inanipa changamoto nifanye kwanza sentence kwenye hapo studio waelewe, ndio iende sasa. Producer ielewe ndio mimi nipige. Sasa inanipa changamoto sana sana. Producer kuelewa mistari yangu.
So unataka kumaanisha producer wa kambi hawajui English?
Wanajua, wanajua vizuri.
Mbona sasa unasema ati before urecord ngoma au kutoa verse lazima kwanza u translate ma producer, unamaanisha nini kwenye hiyo verse ama unaongelea nini kwenye hiyo verse?
Lazima umueleweshe na yeye kama kutakuwa mahali kucorrect akucorrect, ndio hivyo inapitia changamoto.
So wewe ni msanii yupi ambao huwa unamfuatilia wa nje ya kambi ama idol wako kwenye hii sanaa ya muziki?
Siwezi mtaja.
Pia naye ni wasiri ama?
Ah, sio asiri. Nikimtaja utakuwa ushafananisha vitu vitakuja.
Kwa hiyo unakopi vitu kutoka kwake?
Ah ah, sio tu copy, sauti ndio inatoka kwake, lakini mimi niko peke yangu kabisa.
Unakopi sauti?
Jua sauti ikiendana lazima umfuatilie jamaa.
Wow. So kwa vile unavyojiona wewe, kazi ambazo unazozifanya na vile unavyoendelea sasa hivi, na wewe idol wako ambaye kazi ambazo unazofanya, vipi mnaendana ama bado uko chini sana?
Bado kuna baki kidogo, bado niko chini, niseme tu niko chini kwa sababu yeye ni mtu mashapitia vitu nyingi.
Wow, so kwa social media account yako support gani ambazo unaweza kuhitaji tofauti na followers, subscribe, vitu kama hizo? Support nyingine gani ambazo unaweza kuhitaji huko?
Comment tu, ucomment kitu kama ukikipenda comment vizuri, kama hujakipenda comment jinsi unavyotaka.
So ndio support unahitaji tofauti na followers na subscribe.
Juu ukicomment vibaya mimi nitajua makosa yangu kwa nilikosea. Usicomment jua ni huyu jamaa nilipendanga ile song yake ya kitambo, acha ni comment vizuri, kumbe nanipa tu ile moral, lakini kwenye moyo siko kabisa.
Oh, so neno moja kwa young artist wa kambi unamwambiaje? Neno moja kwa young artist wa kambi unamwambiaje?
Mimi naambia tu tufanye mziki, tusijione sana. Unajua kama kuna wasanii wanajiona tu wamemaliza, wameshavuta vitu nyingi, kumbe bado. Akipata kajina kadogo anajiona. Tufanye mziki tu, mimi nasema tufanye mziki. Yes.
Oh, so neno moja kwa support yote mtu yote ambaye anahitaji kuwekeza kwako ama kukupea support, wewe unamwambiaje?
Mimi siwezi mwambia kitu. Yeye aone kazi gisi inakuja, aone bidii yangu, kisha kama atawekeza awekeze, sio siwezi kumforce, ni yeye peke yake tu.
So tutegemee nini mwaka huu, kwa sababu tunaenda mwisho wa mwaka sasa hivi tuko Septemba, so tutegemee nini?
Ah, mimi siwezi sema, kwa muoche tu, muoche tu step gisi zinaenda.
So vitu vipya vikuji?
Eh, Vitakuja kila mwezi ni kuna kitu yake kitakuja kila mwezi mpaka gisi tutamaliza mwaka.
So tutegemee vingi tu mwaka huu, si ndio?
Yes.
So, neno moja sasa kwa wasanii na watu wa kambi na vijana kama nyinyi ambao bado hawajapata pata, bado tunajitafuta, tunatuambiaje?
Sitasema mengi. Mimi nasema tupunguze vitu vyetu tunafanya. Kuna vijana kazi hawataki, hawa move on, wanakalia pombe, mapenzi. Tupunguze vitu tunavifanya, tuangalie future gisi inaenda.
Asante sana kwa muda wako, nakubali sana. Yeah. I'm your host D44 D41 Comfort 1 D Ben KRC K Town. Without forgetting, this is Secret of Future one on one interview. Na nyuma kamera niko na Jenson. See you next time.